Huyu jamaa anaitwa Samueli na alikuwa anafanya kazi kwenye resort moja hivi huko Ufaransa. Na huyu mwamba alikuwa ni mtu wa toto zile mbaya. Siku moja akawa anamuomba bosi wake kwamba anaomba asiende kazini siku hiyo, anaenda kwenye party kwenye bichi moja hivi na marafiki zake. Bosi wake alikuwa anakataa kumruhusu, lakini baadaye ikabidi amruhusu tu kwa sababu jamaa amefanya kazi sana. Akamwambia hakikisha kabla ya saa 7 usiku uwe umerudi. Ukipitiliza hapo, ukichelewa kazini asubuhi, mimi na wewe ninakufukuza kazi moja kwa moja. Jamaa akaahidi kwamba ikifika saa 7 tu yeye atarudi, lakini akajikuta anapati yani vibaya mpaka saa 11 asubuhi. Alikuja kuamka mida ya mchana bwana, lakini alishangaa kuonana na mwanamke mmoja hivi akiwa amebeba mtoto, na huyo mwanamke akamwambia, huyu ni mtoto wako, ulinitia mimba tulipokutana London, Uingereza. Lakini jamaa alikuwa hakumbuki hata kidogo, alikuwa hakumbuki chochote, alikuwa hamkumbuki hata huyo mwanamke kama ashai kuonana naye. Christian akamkumbusha kwamba walionana kwenye baa alivyokuja London, lakini Christian akamuomba, naomba niazime euro 20 nikalipie taxi pale, alafu nakuja mshike mtoto mara moja. Lakini alivyofika kwenye ile gari bwana, baada ya kulipa akaondoka na ile gari moja kwa moja na kumwacha mtoto na Samueli. Samueli akachukua bodaboda na kuanza kumkimbiza, akakimbiza mpaka airport, na alipofika airport akampoteza bwana. Jamaa akachanganyikiwa sana, akaingia kwenye ndege inayofuata bwana na kwenda London moja kwa moja. Na alipokuwa London, jamaa alikuwa hawezi kuongea Kiingereza, anaongea Kifaransa. Akachukua ramani na kuanza kuhangaika kutafuta mtoto, na kulikuwa hakuna mtu mwingine yote anaweza akazungumza naye. Kwa bahati nzuri akakutana na mtu alikuwa anaongea Kifaransa kwenye simu bwana, akabidi amgande huyo jamaa na kuanza kuongea naye kutafuta msaada kutoka kwa jamaa ili aweze kufika kwenye baa ya Christian. Na huyu jamaa alikuwa anaitwa Bani. Lakini sasa kwa bahati mbaya Samuel alisahau kabisa kwamba ameacha mtoto nyuma na amemkimbilia jamaa, anapanda naye lift mpaka juu. Jamaa ikabidi arudi kwa spidi kwenda kumchukua mtoto wake. Bani alivyomuona Samueli analukaluka vile, alishangaa sana na kufurahishwa. Jamaa akamwambia kwamba mimi ni meneja wa kampuni ya movie na sasa hivi tulikuwa tunatafuta stuntman kwa ajili ya movie ambayo tunafanya sasa hivi, action movie. Bani akampa business card na kumwambia ukiwa unaitamani kazi naomba unipigie. Lakini Sam sasa alikuwa lengo lake kubwa ni kumtafuta Christine amkabidhi mtoto. Kwa bahati nzuri akaikuta ile baa bwana, akaenda moja kwa moja na kuingia ndani. Lakini waiter akamwambia, mbona Christine aliacha kazi hapa na ameondoka? Oya, Samueli alichanganyikiwa sana na hakujua nini atakachokifanya. Na jamaa alipofika airport sasa ili arudi Ufaransa, akuta kumbe amepoteza wallet yake. Maisha yakaanza kuwa magumu zaidi. Akampigia bosi wake kumuomba hela, lakini bosi wake alikuwa amekasirika sana kwa yale yaliyotokea. Kwanza alipati mpaka asubuhi. Pili, ameondoka kazini bila kuongea chochote. Tatu, anaomba hela. Bosi wake akamwambia, nimekufukuza kazi, sikutaki tena ofisini kwangu. Akiwa amechanganyikiwa pale, jamaa akakumbuka business card ya Bani, kabidi ampigie chap na kwenda nyumbani kwa Bani mara moja yani. Na akachukua ofa ile ambayo jamaa amempa, kwa sababu Samu alikuwa hana sehemu ya kuishi, akamkaribisha nyumbani kwake, na mara moja kabisa jamaa akawa ameanza kazi kuwa stuntman. Kwa muda mrefu sana sasa jamaa akawa anafanya kazi kama stuntman kwenye movie mbalimbali ambazo Bani alikuwa anamsaidia, na jamaa aliendelea kumtunza mwanaye mpaka alipotimiza miaka 8. Yaani alijitahidi vibaya mno. Kila siku alimchukua mwanaye na kwenda naye kazini akiwa anashuti movie. Kwa sababu jamaa alikuwa hajui Kiingereza, hata kama amekaa muda mrefu sana Uingereza, lakini bado alikuwa hawezi kuzungumza. Alikuwa anaweza tu kuongea Kifaransa. So mtoto wake alikuwa anamsaidia kutafsiri. Siku moja wakati anashuti, gari itakiwa lipate ajali. Mara ghafla Samuel akazimia bwana. Mtoto wake akatokea pale na kumnongoneza kitu. Ghafla jamaa akazinduka yani. Baadaye wakaenda nyumbani bwana. Lakini Samuel ikabidi anunue na nyumba, na mle ndani kwa ajili ya kumfurahisha mtoto wake akatengeneza madude kibao kwa ajili ya michezo ya mwanaye. Yani mtoto ana slide kutoka gorofa ya juu nini mpaka chini yani. Sasa siku moja wakiwa wamekaa pale wanaangalia movie, baba yake pamoja na Bani, Gloria akasikia notification bwana kwenye kompyuta, akajua email ambayo ametumiwa na mama yake. Lakini kumbe kwa muda mrefu sana Samuel amekuwa akituma emails kwa Gloria ili tu Gloria ajue mama yake hajamuacha wala hajamsahau. Na alikuwa anazituma hizo email kwa jina la mwanamke wake Kristen. So Gloria akanajua mama yake anamtumia email, kumbe zinatumwa na baba yake. Na alikuwa hataki mtoto wake apate huzuni kwamba mama yake aliyemzaa alimtelekeza kwa baba yake. Na sasa kila siku pia Samuel alikuwa anamtumia Kristen messages Facebook. Ingawa Facebook yake haikuwa active kwa muda mrefu, lakini jamaa kila siku alijaribu kutuma message kama atazikuta fresh. Message zake zote hazijawahi kusomwa. Siku nyingine Samuel na mtoto wake wakawa wameenda hospitalini kwa ajili ya check up. Lakini baada ya check up, doctor akataka kuongea na Samuel na kumwambia nesi amchukue Gloria waende naye. Lakini ndo muda huo sasa daktari akamwambia Samuel maneno magumu ambayo hajawahi kuyatamani kuyasikia. Akamwambia, mwanao Licha ya kuwa na furaha kiasi, licha ya kuwa na afya nzuri kiasi hiko, lakini hatokuwa na siku nyingi za kuishi kwa sababu ana ugonjwa mbaya sana ambao unamfanya hawezi kupona hata kidogo. Roho ilimuuma sana sana na jamaa akalia, lakini ikabidi akaze asimuonyeshe mwanae kile kilichotokea. Akamchukua mtoto wake mpaka kwenda naye sehemu za michezo bwana. Lakini akiwa ile sehemu ya michezo bwana, kuna mwanamke akatokea na kumshika mkono Gloria. Kumbe ilikuwa ni bahati mbaya tu kwamba huyo mwanamke alijua amemshika mtoto wake bwana, kitu ambacho kilimfanya Gloria ahuzunike sana, maana alivyoshikwa na yule mwanamke alihisi kama kashikwa na mama yake mzazi. Ilipofika usiku, Samueli sasa kabidi atume tena email Facebook kwa sababu alimuona mtoto wake ana huzuni sana na hakutamani mwanaye aendelee kuwa na huzuni. Akatuma message nyingine kwa Kristen. Kwa muda mrefu sana ile account imekuwa iko unactive, lakini Samuel alipokuwa anatuma hii message leo alijua itaenda tu kawaida na yenyewe itapotelea huko, lakini akashangaa kuona message zinaanza kusomwa moja baada ya nyingine, message zote ambazo alizituma miaka yote. Jamaa alichanganyikiwa sana, lakini na muda mfupi tu message ikaanza kuandikwa pale, anaona message inaingia, na message ilimwambia kwamba naomba tuonane kesho kwenye park. Lile jambo lilimfanya Alex afurahi sana kwa sababu alijua sasa wakati umefika mwanaye kukutana na mama yake mzazi, na alijua mwanaye atafurahi sana akimuona mama yake. Na siku ilipofika bwana, wakaenda moja kwa moja mpaka park, na Gloria kwa mara ya kwanza akakutana na Kristen, mama yake mzazi. Samuel alikuwa na hasira sana, lakini alijikompozi vizuri na kutulia tu, akamsalimia sasa hizi. Baada ya muda mrefu kule park, basi Gloria akamkaribisha mama yake nyumbani kwao. Baada ya kucheza kidogo na mama yake, dogo akaenda kulala. Basi Kristen akaanza kumwambia Samuel kwa nini alimuacha mtoto na kumwambia kwamba aliona kama Gloria angekuwa ni tatizo kwenye maisha yake, angemzuia vitu vingi, na alikuwa hayuko tayari kuanza kulea mtoto kipindi hicho kwa sababu maisha yake yenyewe tu yalikuwa bado ni magumu na alikuwa anahitaji kufanya vitu vingine. Akaomba msamaha sana kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo Samuel. Akataka kumfokea, lakini aliogopa kwamba mtoto wake angesikia na hakutaka kabisa mwanaye asikie chochote kile. Na baada ya hapo jamaa akamsamehe, lakini Christian akawa anakuja mara kwa mara sasa, anakuja kucheza na mwanaye kila wakati. Baadaye Samueli akamkubalia kabisa kwenye maisha yake Christian, na siku moja akataka kumchumbia bwana, na akamwambia kwamba ninatamani sana mtoto wetu awe na wazazi wake wote kwa pamoja. Lakini Christian akamwambia nisamehe sana, mimi nimepata mwanaume mwingine ambaye muda si mrefu atakuwa mume wangu, na akamwambia kwamba lengo kubwa la kufanya mimi nionekane sasa hivi nije kwako ni kwamba nataka kuolewa hapa karibuni, na mimi na mume wangu tunahamia Marekani, so sitaweza kumuona Gloria tena baada ya hapo, so nikimuona sasa itakuwa nimemaliza. Samueli alivunjika moyo sana. Siku iliyofuata Christian akamkaribisha mume wake mtarajiwa pamoja na mwanae na Samuel ili wajuane. Baada ya mazungumzo kidogo sasa, Christian na Gloria wakatoka na kwenda chooni, na jamaa akawa amebaki na boyfriend wa Christian. Akaanza kumuongelesha kwa Kiingereza, lakini kwa sababu Samuel alikuwa haelewi Kiingereza akajua jamaa anamcheka bwana. Oya, kuanzia siku hiyo Samuel hajawahi kumpenda huyu jamaa hata siku moja. Alikuwa anamkasirikia tu. Baadaye Samuel alipokutana na Barney akamwambia Barney kwamba oya, simpendi yule mbwa, sitaki hata kumuona kwenye maisha yangu. Lakini kumbe Gloria alikuwa amemwalika mama yake pamoja na mpenzi wa mama yake kuja kuangalia baba yake akiwa kwenye shooting. Sasa Samuel akati anaongea na Barney, Barney akamwambia jiandae, utaruka kutoka kwenye ghorofa ya 6 mpaka chini. Lakini jamaa aliogopa sana, na kwa ajili ya ule uoga wake akaongea na mwanae, kwa sababu alikuwa anamchukulia kama eti ndo meneja wake. Puuzi kweli. Akamwambie director kwamba amruhusu tu aruke ghorofa ya ngapi? Ya kwanza, sio ya 6. Lakini dogo kwa sababu alitaka amuonyeshe mama yake uwezo wa baba yake, akamwambia director kwamba director, ninaomba umfanyie baba yangu aruke ghorofa ya 11, sio ya 6 tena wala ya kwanza aloomba baba yake, ya 11. Lengo lake tu ili amuonyeshe nani? Mama yake na nani? Na baba yake wa kambo. Na baada ya hapo sasa jamaa alipopanda, anavyoanza kupanda lift sasa, akawa na furaha akijua kwamba ataruka floor ya kwanza, lakini director akamwambia mwanao amesema uruke ya 11. Jamaa alikasirika sana na kuanza kumwambia nishusheni, sitaki mimi. Lakini director naye akawa amekasirika, kumbe ulikuwa ni uongo kutoka kwa Gloria. Akaanza kumkasirikia Gloria. Lakini baadaye kwa sababu Sam alikuwa hataki kabisa kuonekana ni dhaifu mbele ya mtoto wake, ikabidi akubali. Na jamaa alifanya kama si nilivyotaka, akaruka na moto karuka, wow. Lakini kwa bahati mbaya akazimia bwana. Dogo akaenda kumnongoneza kama kawaida yake, lakini wala hakuamka. Dakika kadhaa zikapita, watu wakaanza kupaniki bwana. Baadaye jamaa akaamka walivyokaribia kuita ambulance. Akati anatibiwa sasa, Christian akamuuliza, kwani Gloria alikwambia kitu gani? Mbona alivyokuambia tu Gloria ukakaa kidogo na ukaamka? Samuel akamwambia ni siri yangu mimi na Gloria, haikuhusu. Lakini muda huo Samuel akamwambia Christian kwamba nimemtumia email nyingi sana mwanangu nikitumia jina lako, lakini bado unaleta upuuzi. Akawa amemkasirikia sana. Kumbe nje ya mlango alikuwa Amesimama Gloria na alikuwa anasikiliza kila kitu. Gloria akawa amemkasirikia sana baba yake kwa uongo, na dogo akaenda kuomba akakae na mama yake usiku ule, hamtaki kabisa kumuona baba yake kwa sababu alimdanganya. Jamaa ikabidi amruhusu tu, na alivyorudi nyumbani akakutana na Benny. Benny akamwambia kwamba oya, achana naye, lete mtoto akakae na mama yake tu. Na jamaa alivyomhadisia yaliyotokea, Bani ikabidi naye amcomfort tu mshikaji na kulia naye pamoja. Siku kadhaa baadaye Gloria akawa bado hajarudi nyumbani, yuko na mama yake, kitu kilichomfanya jamaa aogope sana. So Christian na Gloria wakawa basi wako muda wote pamoja, wanacheza pamoja huku na nini, wanafanya vitu vingi pamoja. Na Christian amesahau kabisa kwamba huyu mtoto alimtelekeza kwa mshikaji na mshikaji amemlea miaka yote peke yake. Usiku mmoja Samueli akaenda moja kwa moja nyumbani kwa Christian kwenda kumchukua mtoto, lakini Christian alimkatalia. Unajua tangu ampate mtoto, na hapo ndo akajiona kwamba yeye ni mama kamili bwana, na akamwambia kwamba ukiendelea kunilazimisha kutaka kumchukua mtoto nitaenda mahakamani na kukufanya usimuone kabisa huyu mtoto. Lakini Samueli hakuogopa chochote, akaenda chumbani moja kwa moja na kumbeba mtoto na kusepa naye. Alipokuwa kwenye gari amembeba mtoto wake, Samueli akaanza kumuongelesha mwanaye huku akijua amelala kwamba naomba unisamee mwanangu, haya yote niliyoyafanya nimeyafanya kwa sababu nakupenda na mama yako alinifanyia hili, ndio maana na mimi nikaamua nikufanye uwe na furaha tu peke yako. Lakini kumbe dogo alikuwa hajalala na alikuwa anasikiza kila kitu alichokuwa anaongea baba yake. Ilipofika siku ya hukumu sasa, akasimama Christian na kusema kwamba Gloria ni mtoto wangu na huyu mtoto atakuwa salama zaidi akikaa kwangu mimi kama mama yake, na pia boyfriend wangu ambaye anakwenda kuwa mume wangu anampenda sana mtoto wangu, so nina uhakika kwamba huyu mtoto atafurahia maisha ya kukaa na wazazi wote wawili. Ikafika zamu sasa ya Samuel kuongea kwa huzuni na hasira nyingi. Samuel akaanza kuongea na kusema yote yaliyotokea kuanzia alivyoachiwa mtoto na mtoto anavyoendelea kukua, na anasema nilikuwa nina hasira sana mwanzoni, na nilivyomuona mtoto anaendelea kukua ikaisha hiyo, nikamchukulia mtoto huyu kama binadamu mwingine na nikaamua kumlea kwa nguvu zote. Nilimfanya kila kitu ili mtoto awe na furaha. Hata akiniambia baba leo sitaki kwenda shule, nilimkubalia tu ili awe na furaha huyu mtoto, na nimefanya kazi kwa nguvu sana ili niweze kumlinda huyu mtoto na kumpa maisha mazuri. Nilikuwa ninazimia kila siku kazini kwa sababu yake yeye tu peke yake, na nilikuwa siwezi kuacha kazi kwa sababu ningeacha kazi yeye angeishije huyu mtoto. Na akasema Gloria ni kila kitu kwenye maisha yangu, siwazi kitu kingine chochote zaidi ya Gloria. Maneno ya Samueli bwana yalimgusa kila mtu mahakamani, na jaji akamkabidhi mtoto yeye na kumwambia kuanzia sasa mtoto atakuwa mikononi mwako. Akamwacha Christian na boyfriend wake wakishangaa. Baada ya hapo sasa maisha yakaendelea kuwa mazuri kati yeye na mwanaye bwana, wakaendelea kuenjoy. Jamaa akaamua kuacha kazi kama stuntman kwenye movies na kuwa mwalimu wa sanaa shuleni ili tu aende akafundisha darasa la mtoto wake, awe karibu na mwanaye. Siku moja akati anafundisha darasani akapigiwa simu na mwanasheria wake. Mwanasheria wake akamwambia kwamba Christian alienda kufanya DNA test ya Gloria na imejulikana kwamba Gloria sio mtoto wake. Lile jambo lilimuuma sana, na siku iliyofuata sasa wakawa wameenda kukutana mahakamani tena kwa ajili ya majibu ya DNA test. Na judge sasa akaamua kumkabidhi mtoto moja kwa moja Christian na kumwambia kwamba huyu sio mtoto wako kabisa, na akamwambia kwamba nakupa siku moja tu ya kukaa na huyo mtoto muagane vizuri ili aende kwa mzazi wake, na akiendelea kumshikilia Gloria atapelekwa jela. Na baada ya hukumu ile sasa, Christian walivyokutana nje akaanza kumwomba msamaha, naomba unisamehe sana, najua nimekukosea, nisamehe. Basi akiwa nyumbani akaanza kumuelezea mwanae ni nini kimetokea, akamwambia kwamba yeye sio mtoto wake, kuanzia leo itabidi aende akaishi na mama yake. Muda huo huo polisi akaja pamoja na mama yake kuja kumchukua Gloria bwana. Sasa Gloria alivyoingia kwenye gari, akati anamsubiri mama yake aingie na polisi, akaanza kuiangalia nyumba yao bwana. Oya, Gloria akachomoka kwenda kumuaga baba yake kwa mara ya mwisho. Akaingia moja kwa moja ndani na kwenda kumkumbatia baba yake na akamwambia baba yake, ninataka kuishi na wewe milele. Lakini Christian alivyorudi ndani pamoja na yule polisi kumwangalia Gloria, hawakuwakuta Gloria pamoja na baba yake, wakawatafuta kila sehemu. Na Christian sasa akasema kwamba Bernie, ninajua wewe unajua rafiki yako aliko, ninakupeleka jela na wewe endapo usiponiambia wako wapi. Na kwa hasira Bani sasa naye akakasirika, wewe unaniaccuse vipi mimi na vitu ambavyo sivijui? Na hapo jamaa ikabidi amwambie ukweli Christian kwamba unaleta upuuzi tu, hujui hata hali ya mtoto hapa. Mtoto huyu kwanza ni mgonjwa, ana siku chache sana za kuishi huyu. Hebu mwache mwenzio aishi na mtoto wake. Amemlea miaka yote hiyo na anasubiri mtoto wake afe tu. Alafu wewe unatokeza sasa hivi unajifanya bonge la mama. Kwa kile kilichotokea juzi, Christian ikabidi amruhusu bwana jamaa amchukue mtoto, ambapo sasa Samueli akamchukua dogo mpaka kwa bosi wake kule alikokuwa anafanya kazi, akanaishi naye kule beach, na Christian akawa anakuja mara moja mara moja kuja kumsalimia dogo. Wakafurahia maisha sana pale kwenye siku zake za mwisho za Gloria bwana. Na Samuel alimtunza sana mwanaye mpaka pale ambapo dogo akavuta pumzi ya mwisho na kumwacha baba yake. Jamaa alikuwa na huzuni sana kumpoteza mwanaye. Tafadhali usisahau kusubscribe.